Hii.
Mambo vipi?
Poa sana.
Nzula Nokumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Hii.
Tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Okay.
Ulikuwa umetutumia SMS ukasema ungependa kuzungumza leo.
Yeah.
Aya, story yako ni gani?
Story yangu ni kuhusu pastor mmoja. Alinitoa nyumbani akaniambia ananipeleka kazi sijui.
Alikutoa nyumbani ushago?
Yeah.
Ehe.
Alinipigia simu.
Yeah.
Akaniambia amepata mahali kazi, wanataka mtu wa kungoja boma.
Mtu wa kuchunga boma, eh?
Yeah.
Huyu ni pastor kabisa, mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu.
Alikuwa anaitwa Reverend wa kanisa.
Alikuwa na familia, alikuwa na watoto?
Yeah, alikuwa na watoto na ni wakubwa wote wako nje.
Wakati huo wewe uko na miaka mingapi?
Mimi nilikuwa na 24.
Na huyu pastor alikuwa ni mtu ambaye watoto wake ni wakubwa mpaka wengine wako nje ya nchi.
Mpaka ako na wajukuu.
Ah, mtu mzima. Sasa wewe ukaenda kwake.
Ya, nikaenda kwake, alinitumia fare nikaenda Kakamega huko chini ukienda side ya Mumias.
Na ukienda alikuwa ameshakwambia unaenda kufanya kazi ya shamba boy.
Yeah.
Alikuwa anaenda kukuunganisha na mtu. Sasa unapitia kwake ndiye akupeleke kwa huyo mtu ambaye anakupa kazi, sio?
Eh.
Alright, ukakutumia nauli ukaenda. Ulipofika kitu gani kikatokea?
Aliniambia sasa, so unajua nilikuwa najua kwake.
Eh.
Ndio ni maifani yako huko mtu hapo karibu na kwake. Sasa nilikuwa naendango kwa kanisa yake Sunday, every Sunday.
So alipokutumia nauli ulienda kwake, sio?
Eh.
Sasa ulipofika kwake kitu gani kilitokea?
Nilipofika kwake usiku nikalala huko, akaniambia ulala hapa.
Eh.
Nikipata nafasi nitakupeleka.
Sasa na katika ulikuwa unalala kwa room yako peke yako ama ulikuwa unalala na yeye kwa room moja?
Nilikuwa nalala na yeye kwa kitanda kimoja, unaona?
Ulikuwa unalala naye kwa kitanda kimoja?
Ndio wakati aliniambia ati hii nyumba yangu hata haina mattress zingine, ni utotolala tu na wewe hapa. Nikasema huyu ni pastor.
Eh.
Acha nimwamini.
Na ilikuwa ndo mara yako ya kwanza unakutana naye?
Nilikuwa nimekutana na yeye, lakini vitu zenye alikuwa anani nini kama Facebook akinipata huko ananitext tu ma text zingine.
Anakutext text.
Idea sijui nini.
So hiyo siku akasema jamani, hakuna backup mattress na hakuna spare bed.
Akasema tutalala tu na wewe kwa hii kitanda.
Ukasema vile ni pastor.
Mm.
Haezi nifanye nini?
Haezi nifanyie kitu chochote. Alafu nikalala. After tu kulala hiyo usiku.
Yeah.
Akatoa, alikuwa na simu hii simu. Ameweka ndani hizi video chafu chafu za nini hizi.
Video za ngono.
Yeah, hizo.
Si.
Pastor akatoa simu akaanza kuonyesha video za ngono. Na hapo mko na yeye kwa kitanda chake.
Yeah.
Alikuwa anaangalia peke yake ama alikuambia kijana Tuangalie.
muangalie na yeye?
Alikuwa anaangalia akinionyesha, akaniambia hizi video nilikuwa na rafiki yangu kijana kama wewe.
Eh.
Aliniwekea hizi video hapa kwa simu.
Ilikuwa ni video za ngono za waume kwa waume ama wanawake kwa waume?
Zilikuwa zimechanganyika za wanaume, za wanawake.
Ulisema ulikuwa na miaka mingapi tena?
24.
24. Na huyu pastor mke wake hakuwa, alikuwa kwa hii nyumba peke yake.
Mke wake alikuwa amekufa. Niliona kaburi hapo nje, nikajua tu labda ni mke wake amekufa.
So baada ya kukuonesha hizi video chafu kitu gani kilifuata?
Bila alinionyesha mimi nikaona ai, sitaki kuendelea kuona, mimi nikalala.
Ukaacha aendelee kujionea mwenyewe.
Unajua alikuwa na nini? Alikuwa ananionyesha hizo video kisha anaanza kunishikashika, ananishikashika.
Hey.
Anakuonesha pastor anakuonesha video na anakushikashika mwanaume mwenzake.
Ukaendelea kukaa kwa hiyo kitanda.
Ah, si mimi usingizi nikala. Kumbe alikuwa anataka nilale hivyo ndio apate nafasi, unaona?
Alikuwa anataka kukubomoa.
Na mimi sasa sikuwa nimelala ile ya kulala kulala kabisa, nikajifanya tu nimelala, yani ile.
Au umelala deep.
Eh.
Ehe.
Hata hivyo after hivyo akaanza kunishikashika hivi kwa kifua, ananishikashika huku. Alafu akafungua mshipi. Bila alifungua mshipi nikastuka.
Mshipi ya nani? Yake ama yako?
Yangu.
Ulikuwa umelala na mshipi?
Si ndio? Nilikuwa mnajua niliona hapo siwezi lala, nilale tu na longi bila
Na yeye alikuwa amelala na nguo ya aina gani huyu pastor huyu?
Bila nilishtuka hivyo nikaamuka. Nikapata yeye ametoa manguo zote, ako uchi.
My goodness.
Pastor ako uchi na anataka kukuhubiria.
Basi, alafu ndio akaanza, nikashtuka nikatoka hapo nikaenda nikalala kwa kiti sitting room. Nikalala hapo mpaka asubuhi.
Ehe, hiyo ni siku ya kwanza.
Nikamwambia kama unipeleki kazi, unipe fare mimi nirudi nyumbani ama mimi mwenyewe nitafute bila ndaenda nyumba.
Hiyo ni the following day sasa.
Siku ya pili nililala hapo siku 3.
So siku ya pili ukalala kwa kiti bado?
Nikalala bado kwa kiti. Sasa siku ya tatu sijui bila nilikula chakula, aliniwekea kitu kwa chakula. Ama ilikuwa. Hiyo wakati nililala tu, nilimaliza tu kukula na usingizi kanipeleka.
Ukiamka?
Wakati niliamka asubuhi nikapata sina, nimetolewa manguo, sina longi.
Oh my God.
Longi yangu iko huko, mshipi iko huko, nimebaki tu na hiyo kinyasa nini ya ndani peke yake.
Boxer.
No. Yeah.
So ulishuku alikufanyia nini huyu pastor?
Hata wakati nilimuuliza, nikamwambia tu ukweli, wewe unajifanya pastor lakini wewe si pastor. Sasa nikienda kuambia watu, akaniambia hii story ukiambia watu nakutafuta na nikuue.
Hebu nikuulize, unashuku alikufanyia nini ndio ujipate kwamba hauna nguo?
Sasa mimi sijui, mimi nashuku juu bila alikuwa ananishikashika, yani ananishika ile design ukiwa mtu ukiwa na mke wako kwa bed, no.
So unashuku alikufanyia nini?
Sasa mimi nashuku tu kuna cha alinifanyia.
Na bro, nikuulize, wakati uliamka asubuhi ukakuta kwamba umebaki na boxer peke yake, labda katika sehemu yako ya kwenda haja kubwa ulikuwa unahisi uchungu labda, ama katika boxer yako kulikuwa na unyevunyevu labda,
Ama uliona mabadiliko yoyote katika sehemu yako ya nyuma?
Ya nyuma labda.
Juu wakati nilifika jioni nikienda kuoga nilikuwa nanuka vibaya. Hata singeenda kutembea kwa penye watu wako. Nikaona ai.
Bro, tuko ndani ya Sizikwi Nayo. Ulipoamka labda ulikuta kwamba una maumivu katika sehemu yako ya nyuma, labda ulikuta kama kwamba hii boxer yako labda iko na dalili kwamba labda kuna unyevunyevu,
Ama unashuku alikuingililia nyuma.
Ya, hiyo nilipata kweli boxer iko baridi baridi huko chini huko. Sasa nikahisi nikashindwa hii. Nikapata tu nguo zangu amenitoa tu vizuri akaniwekea karibu na kichwa yangu hivi. No.
Pole sana, pole sana bro. So baada ya hiki kisa kutokea, ulitoka ama alikufukuza? Ulitoka mwenyewe ama yeye ndiye alikutoa?
Nilitoka tu mwenyewe juu aliniacha hapa akiniambia ati naenda kwa niko na mkutano kwa kanisa. Wacha niende, tutaonana jioni.
Na alikupa nauli labda ya kwenda ama alikuacha tu kwamba mkutane jioni?
Aliniacha akifikiri mimi niko kwa hiyo boma. Mimi sasa ikabidi tu nitembee na mguu. Nilitembea tu na mguu kutoka Kakamega. Nikafika nyumbani Vihiga saa 3 ya usiku.
Na kama ulishuku kwamba huyu mwanaume amekuingilia, ulijaribu labda kwenda hospitali, kwenda kuangaliwa ama kwenda kupata zile dawa za kujikinga na virusi vya ukimwi?
Mimi sikuenda.
Au kuenda?
Hiki kisa kimetokea mwaka gani?
Ni mwaka uliopita huo, 2025.
Bro, unafaa kwenda hospitali ufanyiwe medical check up because haujui kama kwa sababu ni kama alikuingilia nyuma.
Kabisa.
You need to go to the hospital, ufanyiwe medical check up, utathminiwe uweze kujua kwamba kama kweli alikuingilia nyuma, labda kama amekuambukiza, Yes, you need to do that.
Kama alikuachia ugonjwa wote.
Okay.
Tunaelewana?
Mimi kutoka nitoko sijaendako. Sijaenda kupima.
Sasa unafaa kuendako, unafaa kuendako sasa.
Sasa endako sasa.
Okay.
Tunaelewana bro? Tafuta muda mwafaka, enda hospitalini, utafute daktari umwelezee kwamba ABCD linitokea and ningependa tu kujua hali yangu.
Sawa.
Upimwe kila mahali ujue hali yako, kwa sababu mtu alikuingilia nyuma hujui ni ameingilia watu wangapi.
Unajua kuna ugonjwa gani. Alafu next time usiwe mrahisi sana kumwamini mtu.
Iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume, usiwe mtu rahisi sana kumwamini mtu.
Hiyo nimekataza. Hata saa hii siwezi amini pastor wote, mi sitaki ya.
Kwanza no, si pastors wote ni wabaya.
Mtu tu, mtu yoyote tu.
Hii ni tabia tu ya mtu binafsi.
Yeah.
Iwe ni mhubiri, iwe ni mtu ambaye si, hii ni tabia tu ya mtu binafsi. Hii eti mambo ni ya Yeah.
Ni tabia ya mtu tu ambaye ameamua yawe na tabia mbaya.
Yes.
Okay.
Yeah. So we wish you all the best, bro, na shukrani sana kwa kufunguka na Sizikwi Nayo.
Pole sana.
May you find peace. Na kama alivyosema Nzula kwamba usiwe mwepesi wa kutrust anybody.
Sawa.
Sawa bro.
Haya, asante.
Okay.
Vitu vingine unasikia, unashangaa.
Yeah. Sana sana sana.
Unasema hii sasa ndo dunia maajabu.
Na isitoshe Nzula, unajua siku zote tunajua kwamba walimwengu wakikutuchokesha tutatafuta watu ambao wanaweza tukaweka karibu na Mwenyezi Mungu. Na ukienda kwa mtu ambaye unamwamini kwamba huyu anaweza kuwa baba wa kiroho. Sasa kama huyo ndio mtu ambaye naye unasikia huyu ni mhubiri.
Unasikia visa kama hivi. So umesikia anasema hata amini mhubiri yoyote. Mtu kama huyu hata unaweza kumpata ni vigumu sana kwa yeye kujipata kanisani.
Ya, na ni mtu kama huyu ndio utasikia anasema kwamba bana mimi ni mambo ya kanisa niliachana nayo. Sasa unashangaa sababu ni gani? Sababu ndio hii. Anasema mhubiri mzima kamtumia nauli kamdanganya. Na anajua kabisa kwamba kijana ana kazi. Akamdanganya kwamba jamani kuna kazi imepatikana mahali. Wewe njoo kwangu ulale the following day nakupeleka. Siku tatu, siku ya tatu akaona huyu kijana bana, wacha nikamtilie kitu kwa chakula. Jamaa amelala, anaamka asubuhi anakuta trouser yake imetolewa, kuna boxer.
It's very Very sad indeed.
It's very sad story by the way.
Tunapokea simu 0719012700. Hisia zako ni gani? Unamshauri vipi ukaka anakusikiza sasa hivi? Radio Maisha, hello.
Halo Nzula na Okumu.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Ni sasa mambo huyu.
Karibu sana, tuambie.
Kisa kama hiki kimewahi pata best yangu. Yeye pia naye ni kama school fees ilimsumbua kidogo, then wakamuita na pastor ama mhubiri.
Yeah.
Wakati alimuita hivyo, si kijana alifurahia anarudi shule. Na kijana alikuwa wa bidii kabisa. Sasa kuna wakati waumini walikuja siku hiyo kutembelea pastor, wakaenda. Sasa wenye pastor aliwasindikiza akarudi. Kurudi hivi kijana ameandalia pastor chakula kama kawaida. Kumbe pastor naye anafikiria mambo yake. Majioni akafanyia kizanga mpaka majirani wakakimbia wakafika hapo wakauliza kijana shida iko wapi? Nafikiri hiyo ilikuwa hata ni iliwekwa katika vyombo vya habari pia.
Kijana alikuwa amepiga nduru hapo wakati mhubiri anataka kulala naye kwa lazima.
Na hata alikuwa amefanya hicho kitendo kitambo. Sasa kijana alisikia maumivu akapiga nduru, mambo hey. Wale majirani wakakimbia na mambo ikawekwa parawanja tu. Kwa radio, kwa runinga tuliyaona.
It's quite sad. Okumu, even as we speak, kuna mwanamke ananiuliza Nzula nifanye nini?
Yeah.
Yeye na mume wake ni wahubiri. They are pastors.
Yes.
Na kuna wakati alipata mgeni relative alikuja kukaa na wao.
Okay.
So for a while mume wake hawajakuwa wakijamiana, mume hataki kumshika. Anamuuliza ni nini shida, mume hasemi.
Yeah.
So mume amekuwa akilala kwa chumba cha wageni. So huyu mgeni alipokuja automatically akamwambia karibu, lala katika chumba hiki. So mgeni akawa analala katika kile chumba cha wageni.
Mgeni wa kiume.
Siku moja huyu mgeni hakuja, hakurudi nyumbani. So mama akawa curious, kwani shida ni nini? Akifuatilia, jamaa anamwambia, ai, bwanako jana alinishika. Alinishika huku nyuma, alikuwa anataka kuniingilia.
Wote ni wahubiri.
Yes. Even as of now she's asking me, what do I do?
Jamani, shetani sasa ameamua kwamba anataka kuwaangamiza wahubiri. Yaani shetani ameamua kutumia wahubiri sasa hii.
It's quite unfortunate. Tunapokea hisia zako na maoni yako. Radio Maisha, hello.
Radio Maisha, hello, Okumu na Nzula.
Yes, karibu sana.
Mambo vipi?
Huyu ni Jose kutoka hapa Ruaka. Okay, haya mambo yanatokea, lakini kwa kijana yetu sijui mbona namshuku ni kama kuna kitu ametudanganya.
Wapi katika story yake ni wapi unahisi amedanganya?
Juu amesema ati ni kama aliingiliwa na labda ni mara ya kwanza, unataka kuniambia angehisi labda uchungu.
Inaweza kuwa you know someone can abuse you without penetrating you. Do you know that?
Alafu sasa vile alikuwa anaguzaguza pale, mbona alikuwa anamtolerate amshike hivyo na mkatazi? Labda kuna jambo lilifanyika hapo.
Unajua huyu kaka yetu hajui kwamba sometimes you can be desperate to a point where you get abused and you don't know you're being abused.
And you don't, yes, Ama mtu anakuabuse and you're tolerating sababu unafikiria kwamba unasikia kijana alikuwa anasema kwamba alikuwa anaambiwa kwamba kesho nakupeleka.
And you're tolerating because una shida. Na huyu ndugu yetu anajua kwamba mtu anaweza akakudhulumu kingono bila kukuingilia ndani. Did you know that?
Maybe hana habari.
The gentleman, do I call him a gentleman? The pastor. Maybe he rubbed his organ against this man's body without penetrating. That is sexual abuse.
Inafanyika, inawezekana.
Inafanyika.
Yes.
So tusicancel story ya mtu simply because we cannot relate.
No.
Please.
Na kwa sababu na pia hujui mtu alikuwa kwa status gani. You understand? Yeah?
You don't know.
Yes.
Na ukimsikiza huyu kijana, hata sisi tulikuwa tunasema anakaa ni mtu ambaye labda hana uelewa wa dunia vile iko.
Ya, ukimsikiza akizungumza ni kwamba hata kipindi hicho ambapo alikuwa anadhulumiwa na huyu mhubiri ni kwamba ni mtu ambaye bado hakujua hii dunia inakaa vipi na hivi vitu vinafanyika vitu vya aina gani.
Hakujua dunia inakaa vipi. So sasa hivi tunataka tumshauri going forward afanyeje. Radio Maisha, hello.
Hello, Zora na Ukuu.
Mambo vipi?
Poa sana, naitwa Victor Kainde.
Karibu sana mami.
Waki naambia huyu kijana kweli aende hospitali, lakini nimemhurumia.
It's so sad.
Nimemhurumia sana, alafu kweli mapastors mwenye mko na tabia kayo waache kweli.
Alright, shukrani sana mami kwa maoni yako.
Asante kwa maoni yako. Tunapokea simu nyingine tukimalizia Radio Maisha, hello.
Hello Radio Maisha.
Yes.
Wasikia hivi venye anasema dunia haina huruma.
Haina huruma.
Kweli mahali tumefika kweli, kama tumefika hapa kweli, kuacha tu Mungu arudi tuende mbinguni. Kabisa hiyo kama kabisa wachungaji wamefikia hapo kweli, kuna situation hata mimi naye nimepitia situation kama hiyo, mtu ananitext ananiambia nikifanya kitendo kama ananilipa 5K.
Hata wewe umejipata katika hali hiyo.
Hebu ngoja bro.
Nimejipata, nilimtembelea kwa kanisa lake.
This is a pastor.
This is a pastor.
My goodness.
Nikamtembelea, siwezi sema ni wapi kwa sababu niko tu within
Yeah,
Usitaje a
Nairobi.
usitaje.
male pastor or a female, please specify.
A male pastor.
Akakwambia umtembelee kwa kanisa yake.
Kwa kanisa lake. That is why siwezi sema jina lako kwa sababu ni almost Kangemi tu hapo.
Na alipokuambia ukaenda kwa kanisa yake utafanyaje?
Nilienda kwa kanisa lake ndiye akachukua namba. So after 2 weeks anaanza kunichatisha usiku, ananiambia kuwa kama tupate na mahali nitakuwa nakulipa 5K tukifanyia kitu.
Alikuwa anataka ulale naye.
Nilala na yeye anilipenge kila wakati nimfanyenge hivyo.
And what did you do?
I just blocked na nikaripoti kwa polisi.
Wow.
So when you're out here thinking these things are not happening, they are happening.
Wow. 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 You know, Nzula, sometimes wacha nikwambie kitu.
Eh?
Unajua kuna wakati mtu anakuja kuzungumza ndani ya Sizikwi Nayo na watu wanasema eti oh, hiyo story ni fake, oh, imegushiwa. Sasa unasikia watu wanafunguka.
Wanaume.
We unasikia mwana huyu jamaa ametokea wana anasema kwamba mhubiri alimwambia, alikuwa anamtongoza. Tena anamwambia kwamba kila wakati ukikubali mimi nilale na wewe nakupa shilingi 5,000. Na ni shetani yupi amewaingilia wahubiri jamani?
Hata sijui ni pepo gani.
Because sasa kila mmoja anayepiga simu anatupa story ya mhubiri aliyemtaka mwanaume. I mean, what's happening?
It's so sad and unfortunate.
Madhabahu yameingia nini kwa madhabahu?
Unakumbuka kile kisa cha ule mhubiri ambaye sasa hivi kesi iko mahakamani?
Yeah.
Mpaka juzi ilikuwa ni wakili ama ni nani ama ni mwendesha mashtaka akisema ulimuingilia katika sehemu yake ya nyuma. Uliona hiyo clip?
Niona hiyo story.
There's a case, an active case in court right now ambapo pastor alishtakiwa kwa kumuingilia kinyume kijana. So ukikaa wewe in your comfort zone ukisema ah, this can never happen, my friend.
Haya. Umefunga shule, umetuma mtoto wako mvulana kwamba enda ucheze kwa pasta.
Haya. Ishi ujionee.
Unadhani kwamba binti ndiye ako kwenye hatari?
Wanaume pia wako hatarini.
Haya.
Sizikwi Nayo.